الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى لقاء رب العالمين. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوة الحق والإيمان، أحباب رسول الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insha Allahu taala kwa hii dakika chache kabla ya sala tutaendelea na adab ya Islamia ambayo tulianza leo. Insha Allahu taala tutachukua adabu al-istiqadhi, adab al-istiqadhi min an-nawm. Dini ya Uislamu ni dini kamilifu, imebainisha kila kitu. Leo tutataja adab ya istiqadh min an-nawm. Muislamu anapoamuka kutoka usingizini anafaa afanye nini? Anna al-istiqadha min an-nawmi ni'matun jalilatun min Allah azza wa jalla, hakika kuamka kutoka usingizini ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akilala ni kama amekufa. Mola akikuamsha unafaa utoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanalala hawaamuki tena, wanakufa ndani ya usingizi, lakini Mungu akikupa uhai, shukuru Mwenyezi Mungu. Faqad a'tana Allahu azza wa jalla muhlatan lina'mala a'malan salihah. Mungu akikuamsha amekupa tena nafasi nyingine ya kufanya matendo mema, kupata thawabu nyingi na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya khairi nyingi. Fahiya au fahuwa fursatun adhima, unapoamuka hiyo ni fursa kubwa sana. Linabda safhatan jadidatan min at-ta'a, kuamuka ni fursa kubwa sana. Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almaut, Mungu akikurudishia roho yako, hiyo ni fursa kubwa ya kuanza ukurasa mpya ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanamla sahifata a'malina bikulli ta'atin turdi Allah azza wa jalla. Ukiwa umeamuka umeanza ukurasa mpya, jaza na amali njema, jaza daftari lako la tendo matendo njema, fanya khairat, kila jambo la utiifu la taa ya Allah linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala tekeleza. Wa min huna kana la budda an na'lama ma hiya al-adab allati yanbaghi an nata'addaba biha 'inda al-istiqadhi. Kwa hivyo ni muhimu tujue adabu tunapaswa kufuata tunapoamka kutoka usingizini, tufanye nini? Dini ya Kiislamu imetubainisha kila kitu, imetufundisha kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay. Awalan alistiqadhu mubakkiran, unaamuka mapema kutoka usingizini. Yastayqidh mubakkiran qabla tului alfajr, unaamuka mapema kabla ya kuchomoza kwa alfajiri.
Wadhalika lianna Allaha ja'ala albarakata fi lbukur. Kwa nini unaamuka mapema? Kwa nini unaamuka alfajiri? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka baraka kutoka kuanza mambo yako mapema. Ukiwa unaanza kazi yako mapema baada ya alfajiri itakuwa na baraka. Ama ukirudi kulala baada salatu alfajiri utakosa hiyo baraka. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya dua, aliwafanyia umma wake dua, akasema Allahumma barik li ummati fi bukuriha, E Mwenyezi Mungu wabariki umma wangu katika kuanza kwao mambo yao mapema. Kazi ukianza mapema itakuwa na baraka. Ama ukirudi kulala baada salatu alfajri, kwanza utakosa hiyo dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rizq inagawa asubuhi. Ukirudi kulala, ukiamuka saa 5, saa 4, hiyo dua zote imekupita. Fayambaghi lilmuslimi an yastayqidha mubakkira, inapaswa muislamu kuamuka mapema, min ajli an yastathmira hadha alwaqti almubarak fi a'malin salihah, ili atumie wakati huu wenye baraka katika kufanya matendo mema. Hii wakati ambayo iko na baraka, tumia kufanya tendo nzuri ya kuridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, pindi unapoamuka asubuhi, taja Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana an yadhkura almuslim Allah Subhanahu wa Ta'ala hala qiyamihi min nawmihi. Muislamu anapaswa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoamuka kutoka usingizini. Ukiamuka, kitu cha kwanza unaketi chini, unasoma alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kwanza unatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema sifa zote njema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa uhai baada ya kutukufisha kwa muda. Bimaana kulala ni undugu ya kifo. Mtu akilala hajui chochote, ni kama maiti. Kuna watu wanalala hawaamuki tena, lakini Mungu akikupa fursa na ukiamuka, toa shukrani, muhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, useme alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Hiyo ni adabu ya pili. Vile vile unasoma dhikr inda alistiqadhi min an-nawm, usiku umeamuka katikati ya usingizini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man taara min al-layli ay istayqadha min an-nawmi layla, umeamuka kutoka katikati ya usiku. Mtume ametufundisha adabu namna ya kufanya. Mtume anasema faqala, akasema yoyote atakayeamuka kutoka usingizini kisha aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Mtu akisema hii dua kisha aseme baada ya kusoma hii dua, Allahumma ighfirli, e Mungu nisamehe, au daa, akaomba Mwenyezi Mungu dua, ustujibat lahu, hiyo dua inajibiwa moja kwa moja baada ya kusoma hii adhkar. Dua ambaye mja anaomba atakubaliwa, atajibiwa. Fa in tawaddaa wa salla qubilat salatuhu, anapoamuka kisha ashike udhu Asali raka mbili, raka tatu, raka tano, hiyo sala ni maqbulun inda Allahi tabaraka wa taala. Narudia tena, unaamuka, mwingine umeshtuka usingizini, ukaamka ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir walhamdulillah subhanallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ukisema hivyo kisha ufatanishe na dua, useme Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu. Ama ufanye dua zingine, Mungu atakukubalia dua. Kisha ama utawadhe usalli raka mbili, hiyo rakaa, hiyo sala inakubalika. Hiyo ni adabu ya kuamuka. Usiamuke tu, pengine umeamuka umeingia chooni bila hata kushika udhu, umerudi kitandani, hiyo haifai. Muislamu anapoamuka akiingia chooni, hata ukirudi kulala, make sure umeshika udhu, umeshika udhu, usilale bila udhu. Tena unapoamuka unasoma hii dua, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrihi. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai, amenipa afya katika mwili yangu, mwili wangu, na akaniruhusu ama akanirudishia roho yangu. Unajua mtu akilala roho inatoka, na akaniruhusu kumtaja. Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, sifa zote njema za Mwenyezi Mungu na amenipa afya katika mwili wangu. Wa adhina li bidhikrihi, na akanipatia ruhusa ya kumtaja. Waradda alayya ruhi, na akaregesha akarudisha roho yangu. Muislamu anapoamuka anafaa asome dua. Vile vile adabu ya istiqadh min an-nawm qira'atu awakhir surati Al-Imran. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, mpaka mwisho ya sura. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoamka asubuhi ama usiku anasoma hii ayati akiwa anaangalia mbinguni, because hii ayat inazungumzia viumbe ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, vile usiku na mchana zinabadilishana. Hiyo yote kuna hikma inakuonyesha uwezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho yake Mtume ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anasoma hii ayati akaomba dua. Wakati ayati hii zimeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mzima alikuwa analia akisoma hii ayati. Unapoamka unafaa usome hii ayati, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Kwa sababu ya wakati tunatamatisha hapa, insha Allahu taala tutaendelea, Mungu akitujalia wakati mwingine, lakini tujaribu kutekeleza. Unapoamuka unafaa usome dua ya alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ni muhimu sana tufundishe watoto wetu wakiamuka wasome. Kwa sababu gani nimechoose hii maudhui? Alhamdulillah, msikiti yetu wa vijana wadogo wako wengi, alhamdulillah. Hii ni dalili mzuri. Unajua misikiti ikikosekana youngest, watoto wadogo, hiyo ni dalili mbaya. Lakini alhamdulillah, I'm very sure nikiuliza sasa hii dua, Wanajua hawa vijana, hawa watoto wadogo. Kwa hivyo tulete watoto wetu misikitini na tuwafundishe hii dua. Hii ni jukumu ya kila mzazi. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nasaluka rizqa, amrisha familia yako. Ukiwa unataka riziki, ukiwa unataka mambo yako iende vizuri, Mungu ametoa ahadi, amrisha familia yako sala, fundisha. La nasaluka rizqan, hatukuulizi riziki. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi, wewe fanya yako, mimi nitatekeleza yangu. La nasaluka rizqan nahnu narzuquk, sisi ndio tutakuruzuku. Wewe tekeleza yako, ya riziki mwachie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala.